Tuna timu ya Konde Gang humu ndani. Ibrah yuko hapa tayari na timu yake.
Yeah.
Wenyewe wanaita timu ya ushindi. Yuko na watu kama nane hivi.
Joso Mipango, yeah.
Watu kama nane hivi.
Joso Mipango pia yuko naye hapa.
Oh yeah.
Eh.
Msogezee microphone niongee naye mdogo wangu. Baba, mambo vipi?
Fresh bro.
Nikiona uko na timu kubwa hivi, watu wamekuzunguka, inanipa picha kwamba kazi inafanyika kweli kweli.
Yeah.
Unaweza kuwatambulisha mmoja mmoja watu ambao umekuja nao humu ndani?
Yeah. Niko na meneja wangu Joshua Mipango, niko na cha Upole brother wangu Sam, niko na Luda King Lango official photographer wangu.
Okay.
Yeah, niko na team kama yote. Yeah, niko na Uncle Duke pia. Yeah, niko na mabodi yao kama unavyoona. Yeah.
Uko salama kweli kweli.
Yeah, niko salama.
One Night Stand ni wimbo mzuri wa Bongo Flava. Yani umepenya, watu wanaupenda sana. Ingawa mimi nakuwa na shida nao kidogo kutokana na kuna baadhi ya maneno yanakuwa makali kidogo.
Yeah.
Unaelewa, kwa sababu kuna wakati napenda kusikiliza mziki kwenye gari alafu nakuwa na family kidogo inaniwia ugumu. Lakini nimependa melodies, kitu kizuri sana mmefanya.
Asante sana.
Kuna neno unazungumza mule, mimi mtoto wa nani? Wa Mbonde ama nini unazungumza? Kwamba mapenzi amenishinda, amemshinda Sharukani. Mimi mwana wa Mbonde.
Yeah. Yeah.
Mbonde ni nani?
Yani nilivyoiweka kwamba mwana wa Mbonde, yani kama amemshinda Sharukani, mtu ambaye anaonekana kila siku anayapigania mapenzi na amemshinda, anaonekana na act movie ambazo ni kali zinazungumzia mapenzi, lakini anamshinda. Je, mimi Ibrah ambaye ni chinga tu mtaani.
Amini.
Yeah.
Kwa mwana Mbonde ilitumika tu kama
Oh yeah.
Yeah.
kuonyesha mtoto fulani wa mtaani.
Yeah.
Kibwagizo.
Lakini najua kuna Mbonde sehemu atakuwa anaifurahia sana hii kazi.
Yeah.
Kuna kitu ambacho mimi nataka nifahamu kutoka kwa Ibrah katika kuandika mashairi yako na kufikiria, ni vitu gani ambavyo unazingatia sana katika uandishi wako?
Okay.
Vitu ambavyo nazingatia, naamini kwamba nachokifanya ni biashara, na licha ya kuwa biashara inabidi ufanye kitu ambacho kitawapendeza watu wengine pia ambao wanataka kununua hiyo bidhaa. Kwa nazingatia nisije nikakosea, nisije nikawakwaza mashabiki zangu, nisije nikawakwaza watu ambao wanapenda mziki wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Na hii inasema kwamba jamani kuna mashairi mengine ni magumu. Wewe kwako unaichukuliaje?
Mashairi magumu yapo.
Yaani magumu as if, yani ukiyatamka ni maneno yake ni magumu. Yani mtu anakuwa hawezi kusikiliza na familia kama alivyosema Rais.
Yapo magumu, lakini tunajitahidi hivyo hivyo, sababu unajua ukienda kwenye mziki ukataka uimbe tu nakupenda nakupenda inakuwa yeah. Sometimes inabidi uzame kidogo chimbo ili watu wakisikiliza mziki wa enjoy zaidi.
Naamini unachechebua kidogo.
Yeah.
Kuna wakati ulitaka kurudi nyumbani Mtwara kufanya kama show ya shukrani na watu wako wa Mtwara, lakini haikufanyika tena hii.
Yeah. Yeah.
Nini kilitokea?
Konde Music kama Konde Music ni lebo kubwa, alafu ni lebo ambayo inapokea vitu kila siku. So kuna vitu viliingiliana na tukakaa na management yangu ndogo. Kwa kuwa ni nyumbani na imani show zipo nyingi sana za kwenda kufanya, kwa sababu narudisha shukrani nyumbani, kule ndo wamenilea. Si ajabu bila Mtwara nisingefikia huko nilipofikia. So kwa kuna vitu vilitokea kidogo na tukaviweka sawa. Inshallah panapo majaliwa nitaenda nyumbani na mambo yatakuwa makubwa zaidi.
Issue za kikazi ama mambo ya vibali vibali ni.
Yeah, za kikazi. Yeah. Hapana.
Oh yeah.
Yeah, ni issue za kikazi tu.
Haya, sawa, umepokea marafiki wapya Konde Gang Music Worldwide.
Yeah.
Ulikuwa mwanzo peke yako, tumetambulishwa tukikuona, na haukuwa muda mrefu sana tangu umeachiwa.
Yeah.
Ni muda mfupi sana alafu umepokea wasanii wengine pale.
Yeah.
Hii kisaikolojia kwako ikoje?
Kwa kweli nisiwe muongo. Mimi najisikia vizuri kwa sababu sana.
Kweli? Maana unajua kama
Atufurahisha.
maana haijapita hata mwaka fulani hivi alafu tayari ushindani
Yeah.
Sana
Alafu si
umekuja.
mimi
wasanii tu, wasanii wakubwa.
Oh yeah, mtu kama Chidi watu wanamfahamu.
Yes.
yeah.
Akili tumetoka kusikiliza wimbo wake.
Hiyo sauti baba vipi?
Country Boy ndo kabisa.
Mimi najisikia vizuri bro kwa sababu Harmonize kipindi kile niko peke yangu, Harmonize akisafiri nilikuwa nabaki peke yangu, mimi ndo msanii peke yangu, nakaa studio peke yangu, niko na producer, listen, niko na manager wangu Jose Mipango.
Yeah.
So manager sometimes vitu vingine hawavijui kwenye mziki. Wao wanajua kutafutia deals, labda kunatokea issue, lakini nimepata wasanii wenzangu ambao wanaweza nikakaa nao nikajadili nao kitu, nikikosea naweza kaniambia hapo mdogo wangu kama umeteleza hapo. Yeah, hivyo. Kwa hiyo nafurahi sana familia inakuwa.
Yeah.
Na kama Chidi ni producer pia na gusa gusa, kwa nadhani utakuwa umepata msaada kweli kweli kama ambavyo inazungumza.
Yeah. Yuko vizuri.
Nice.
Yeah.
Mwandishi pia anaandika, Country Boy kama ambavyo tunafahamu, oya oya.
Yeah. Yeah, father yuko vizuri father.
Nice one.
Yeah.
Nitachelewa imeachiwa sasa.
Yeah.
Na naona watu wa kike wanaenda nayo kweli kweli. Wanasema wanawake wakiukubali muziki basi ni dalili nzuri sana.
Yeah.
Huwa unawafikiria kwenye uandishi mwanzoni kabisa ama inatokea tu?
Mimi nachofikiria ni kwamba naandika vitu ambavyo hata wewe ukisikiliza, mtu mzima, uwe mtoto, uwe wa rika yoyote, unaweza ukasema yeah, kweli mtu anaimba na ana kipaji cha kuhitaji kufika sehemu fulani. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Harmonize mkubwa akienda kwenye majukwaa ya siasa inaweza ikawa fresh tu kwa sababu ana kundi la watu wakubwa sana nyuma yake.
Yeah.
Wewe unaanza muziki na unakusanya mashabiki, lakini ghafla tunakuona kwenye majukwaa ya kisiasa.
Yeah.
Hii haikutatizi?
Hainitatizi kwa sababu ni inanipa ukubwa. Unajua labda kama nilivyoenda Dodoma kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais vile, ilikuwa ni kitu kikubwa kwa sababu ni kitu ambacho hakuna mtu asiyependa hicho kitu. Yeah, kwa hiyo ni kitu kikubwa, kinaniongezea ukubwa na kinaniongezea usamani wa kuona yeah, kitu changu kweli kinapendwa na kinaenda.
Mhm.
Kinastahili kufika popote kwa sababu kama perform mbele ya Mheshimiwa Rais, nani sasa atapinga?
Naamini.
Oh yeah, lakini katika safari ya kuleta wasanii wapya katika Konde Gang, nafikiri ulikaa na bosi wako Harmonize kuweza kupanga au kuna mapendekezo ambayo ulitoa kwamba kuna msanii fulani hivi mimi ninamkubali anaweza akaja alafu akataliwa, au ilikuwaje?
Yeah.
Au uliambia tu kwamba Ibrah kesho utakuwa na wenzako na vitu vingine kama hivyo?
Management kama management inapoamua kufanya kitu chake na kwamba inakaa management kwanza, alafu baadaye ni wanalifikisha kwa crew mzima, kwa sababu kuongeza familia sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa na imekuwa ni jambo kubwa sana kwa sababu kuongeza familia kunanifanya mimi najisikia vizuri na kunamfanya mtu mwingine pia Konde Gang kuona yeah, Konde Gang kweli inakuwa zaidi.
Mhm. Oh yeah. Oh yeah.
So walikaa management kubwa, wakaja kukaa na management yangu ndogo, tukalijadili likawa sawa. Wakanambia bwana, tunataka kuongeza familia.
Mhm.
Vipi, unaweza? Nikamwambia msiwaze.
Naamini.
Msiwaze, mimi niko vizuri, niko vizuri kama najiamini na ninachokifanya, kwa naamini Ibrah ni Ibrah, mtu mwingine ni mtu mwingine. Mziki ni ule ule, wale ni vijana ambao wako mtaani wanajitafutia riziki nao, wana familia zao. Ukiacha kumwangalia Chidi pia nyuma yake kuna mama yake, kuna baba yake, kuna ndugu zake kibao, kuna Killy, kuna Country Boy.
Yeah.
Hivyo kwa ni kitu kizuri kwa sababu si ajabu wangebaki mtaani labda kipaji chao kingepotea, wewe ungejisikiaje? Ungefurahi?
Naamini.
Yeah.
Lakini tumeongelea katika swala zima la upande mzuri tu, challenge.
Okay.
Yeah.
Yaani kwenye sehemu kwenye watu wengi alafu kila mtu ana kipaji, challenge lazima iwepo.
Yeah. Sawa.
Wewe umejipangaje na challenge ambazo zipo? Kwa sababu yani tunapoongelea watu wanaimba kweli, yani hivyo uwezo ni ule ule. Sasa wewe hiyo unaichukuaje?
Kitu kikubwa ni kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kitu kimoja, kwamba Ibrah ni Ibrah na mtu mwingine ni mtu mwingine.
Mhm.
Na hii ni kauli ambayo kwenye kichwa changu imekaa siku zote na ndio kitu ambacho naamini kwamba atakachofanya Ibrah hakiwezi kufanana na mtu fulani. Kwa hiyo Ibrah ni Ibrah na mtu mwingine ni mtu mwingine, ni hivyo tu.
Amini.
Yeah.
Kuna namba pale, namba 1 ni wewe, alafu 2 nani? Chidi ama Killy ama Country Boy.
Yaani hiyo namba umempa wewe au unaijua hiyo namba?
Sasa ndo wa kwanza yuko pale. Wao umemkuta, so obvious yeye atakuwa wa kwanza tu pale.
Oh yeah.
Yaani ile unajua kuna namna nafsi zinasema lakini hazitoi sauti. Kila mtu anaongea na hiyo nafsi kwenye nafsi yake kwa wakati wake.
Mhm.
Ukitazama tu hivi unaona hii moja.
Oh yeah.
Sema kwenye 2 na 3 na kuendelea ndo sifahamu.
Sasa hizo wanafahamu wenyewe management kwa sababu mimi walipotambulisha familia mimi wameniambia kama hao ni ndugu zako, ni kaka zako, endeleeni kufanya maisha, pendaneni,
Ibrahim.
Mhm.
ishi vizuri hivyo.
Tunapendana kweli?
Ya, tunapendana kwa sababu tunakutana studio, tunajadili muziki kuhusu.
Eh? Hiyo mbona ananiambia tunapendana, fuata niangalie usoni. Kweli tunapendana?
Love muhimu sana, haswa mkiwa mnaishi pamoja, inasaidia kweli kweli.
Yeah.
Bana, tutakwenda kuisikiliza kazi ya Ibrah muda usio mrefu. Shukran sana kwa Vodacom.
Vodacom bwana wanakuambia kwa mara ya kwanza kabisa nchini Tanzania.